Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni katika kipindi Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaangazia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alivyokuwa akiishi na watoto wake na alivyokuwa akiishi na wakeze, na hasa tumeangalia maisha yake sasa hivi na binti yake mpenzi Fatima radhiyallahu anha. Ndugu zangu watazamaji, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi katika haji yake ambayo ni haji alwadaa, alipatwa na maradhi ambayo yalikuwa ni sababu ya kifo chake au kuchukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kirefu ambacho kinaelezewa jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosumbuliwa na homa kali ambayo ilikuwa ikimsababisha kupatwa na joto kali kiasi cha kwamba Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa akiweka kitambaa katika maji, akiweka katika paji lake la uso na kitambaa kinakauka kutokana na joto ambalo alikuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mazingira kama haya anasimulia Bi Aisha radhiallahu anha kwamba alikuja binti yake Bi Fatima radhiallahu anha kama ambavyo alikuwa anakuja siku zote kumtembelea baba yake na kumjulia hali. Na alipofika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta baba yake akiwa katika hali kama hiyo. Kilichomliza zaidi ni kwamba baba yake, kama tulivyosimulia katika darsa zilizopita, alikuwa kila anavyomuona bintiye anakuja, anasimama, anamfuata pale alipo, anampokea, anamkalisha, anambusu kichwani, kama tulivyozungumzia mapenzi makubwa aliyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bintiye Fatima radhiallahu anha. Lakini mara hii Bi Fatima radhiallahu anha anakuja, mzee hana uwezo wa kusimama, wa kumkaribisha, wa kumbusu, wa kumshika mkono, wa kumkalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia binti yake na machozi yanamtoka, na Bi Fatima anamwangalia baba yake na machozi yanamtoka akiwa katika hali ya maradhi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkaribisha binti yake pale alipokuwa amekaa karibu na sehemu ya kichwa yake ambapo alikuwa amekaa Bi Aisha radhiallahu anha, akakaa Bi Fatima radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihisi huzuni aliyekuwa naye binti yake katika wakati kama ule, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona amfariji au amsimulie au ampe siri binti yake, akamwashiria kwamba amsogelee. Na Bi Fatima radhiallahu anha akamsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnong'oneza, na Bi Fatima akatabasamu kwa furaha sana. Na baada ya muda akamnong'oneza tena, Bi Fatima akaanza kutokwa na machozi. Bi Aisha radhiallahu anha anasema, akamuuliza, lima tabkin, kwa nini ulikuwa unalia? Faqalat, Bi Fatima akasema, ma kuntu liafshi sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siko tayari kutoa siri niliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuitoa hiyo siri mpaka baba yake alipofariki, na akifariki wakati yeye mwenyewe akiwa yuko pale pale. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, ndio Bi Fatima radhiallahu anha anaitoa ile siri kwa kumwambia Bi Aisha radhiallahu anha, inna Jibril kana yuaridhini alquran, anamwambia baba yangu aliniambia. Faqal asarra ilayya, alinipa maelezo ya siri kwa kusema inna Jibrila kana yuaridhuni alquran sana marra, Jibril kila mwaka alikuwa anakuja kunipitisha na kunifundisha Quran mara moja. Wa innahu aradhani alamu marratain, lakini katika mwaka huu amekuja kunifundisha mara mbili. Wala arahu illa hadara ajali, na mimi sioni matukio haya isipokuwa muda wangu umefikia mwisho wake. Anasema wa inna awwala ahla baiti lihaqan bi, na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunifuata. Aliponiambia maneno haya ndio uliniona nikiwa nalia. Akaniambia tena, amma tardaina an takuni sayyidati nisaa ahli aljanna, ewe binti yangu, je, huridhiki wewe kuwa ndio mwanamke bora katika wanawake wa peponi, au nisail mu'minin, mwanamke bora kuliko wanawake wote wa Kiislam? Fadhahiktu lidhalika, nikafurahi aliponiambia maneno yale. Haya ni masimulizi ya Bi Aisha radhiallahu anha aliyoyapata ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kizito na kigumu cha maradhi na kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na pupa ya kumridhisha binti yake ambaye kifo chake kilimsononesha na kumhuzunisha kwa muda mrefu. Bi Fatima radhiallahu anha hakuwa na raha tena, hakuwa ni yule Fatima ambaye tunamfahamu, hakuwa ni yule Fatima ambaye anafahamika katika jamii, kwa sababu ameondokewa na sehemu kubwa katika mwili wake, naye ni kufiwa na baba yake mpenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilielewa na akafahamu kwamba maisha ya binti yake yatakuwa katika dhiki kubwa kwa mapenzi makubwa ambayo alikuwa ameyabeba. Hatuelewi ni Allah subhanahu wa ta'ala alimuomba au Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua, lakini Bi Fatima alifariki baada ya miezi 6, na wanachuoni mwingine wanasema chini ya hapo, baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumwacha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na watoto wake na kizazi cha kuendelea cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano, ndugu zangu Waislamu, ambao unatolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika dakika ya mwisho ya maisha yake. Anadhihirisha mapenzi yake makubwa aliyokuwa naye kwa binti yake Fatima radhiyallahu anha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha mapenzi makubwa si kwa Fatima tu, bali hata kwa watoto wa Fatima radhiyallahu anha, kama ambavyo tunasimuliwa katika vitabu vingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda sana Hasan na Hussein, na bali yeye ndio alikuwa amewapa majina, kwa sababu baba yao Ali ibn Abi Talib alivyomzaa mtoto wake wa kwanza akamuita Harb. Harb maana yake ni vita. Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita nani? Sasa nimemuita Harb. Akasema la, bal hadha Hasan, huyu tutamuita Hasan. Alipojaliwa kupata mtoto wake wa pili akamuita tena Harb. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bal hadha Hussein, huyu ni Hussein. Alipompata mtoto wa tatu akamuita tena Harb. Alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bal hadha Muhsin, huyu atakuwa ni Muhsin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliwapa majina wajukuu wake wote. Na hapa ndugu zangu tunapata mafundisho makubwa ya kujali vizazi vyetu, kujali watoto wa watoto wetu wanakuwa katika hali gani, katika maadili gani, wanapewa majina gani, wanarithi zile tamaduni gani kutoka kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihakikisha mwenyewe anapandikiza malezi yaliyokuwa mazuri kwa wajukuu zake kabla hajaondoka katika mgongo huu wa ardhi, kwa kuwapa wajukuu zake majina yaliyokuwa mazuri kabisa. Bali vitabu vya sira vimejaa matukio mbalimbali yanaonyesha mapenzi makubwa alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wajukuu zake. Tunahadithiwa katika maeneo mengine kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja msikitini, amembeba mjukuu wake Hasan akamweka mbele na akawa anaswalisha. Na wakati anaswali Hasan akampanda, kati ya Hasan au Hussein, mmoja kati ya wao, akampanda babu yake mgongoni kuona kama labda ameinama kwa ajili ya cheze naye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakithirisha kusujudu, na ilikuwa swala ya jamaa na watu wanasubiri. Mmoja katika maswahaba akanyanyuka kuona kimempata nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona sijida imekuwa ndefu? Akamkuta Hasan au Hussein mmoja wao yuko juu ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomaliza swala wakamuuliza, ya Rasulullah, wengine ambao walikuwa hawajaona, vipi sijida imekuwa ndefu, labda kuna kitu kimejitokeza, kuna wahi umeshuka? Au akasema hapana, mjukuu wangu alinipanda na mimi sikupenda kumfanyia haraka katika kipando chake, yani kumuondosha katika kipando chake. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma kwa wajukuu zake. Leo ndugu zangu Waislamu, hebu tujipime mimi na wewe katika familia zetu. Kweli tunacheza na wajukuu zetu?
Tunakaa nao hata tukawapa muda wa kuzungumza nao? Tunakaa na watoto wetu, tunakaa na binti zetu, tukoje na familia zetu? Kiasi cha kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akaja Hasan na Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbatia kwa mapenzi makubwa, akaanza kuwabusu kwa furaha, akawakalisha. Mmoja katika watu waliokuwa pale akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnawabusu watoto, mnawabusu watoto wenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamwabusu watoto wenu? Akasema si hatuwabusu. Yani akashangaa na lile tukio la kwamba mtu anambusu mtoto, yani kama aina fulani ya udhaifu hivyo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, man la yarham la yurham, mtu ambaye haonei hana huruma basi hahurumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni mapenzi ndugu zangu na matukio ambayo yalipita katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jinsi gani ambavyo tunapata mafundisho kutokana na matukio kama haya. Mazingatio ambayo tunayapata hapa ni kwamba tuwekeze katika familia zetu, tuwekeze mapenzi ndugu zangu. Wallahi tumeshughulishwa sana na dunia. Yaani mtu anatoka nyumbani asubuhi saa 12 labda katika miji mikubwa kama Dar es Salaam saa 11 anakwenda zake kazini, anarudi saa nyingine saa 3 ya usiku. Inawezekana katika kipindi cha wiki nzima hajawaona watoto wake, hajakaa na wajukuu zake. Okay, ni maisha yamemshughulisha, lakini hata akipata ile fursa basi ya kukaa nao hakai nao, atakaa na simu yake mkononi, atakaa mbele ya televisheni akijiburudisha, lakini haipi nafasi familia yake. Haya ni makosa makubwa ndugu zangu. Ni lazima tukae na familia zetu, ni lazima tuwaonyeshe mapenzi familia zetu, ni lazima tuwe ni mfano bora kwa familia zetu, na lazima tutekeleze kile kipimo alichotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa watu wake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Ndugu zangu Waislamu, haya mafundisho tunayapata katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumezungumzia hapa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoishi na binti yake Fatima radhiyallahu anha, binti ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa mapenzi yake yote na akampa malezi yake yote, na alitoa mafundisho mengi kupitia kwa binti huyu kuonyesha jinsi gani ambavyo yeye kama kiongozi anatakiwa kuishi na familia yake. Kumalizia kisa cha mwisho ambacho ningependa nikitaje katika tukio hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamuozesha bintiye Fatima kwa Ali ibn Abi Talib, wallahi haikuwa ni harusi kubwa. Fatima mwenyewe anazungumzia kwamba furniture aliyokuwa ametayarishiwa na baba yake ilikuwa ni kirago ambacho kimetengenezwa na majani, ilikuwa ni chuma cha jiwe la kusagia nafaka, mtungi wa kuwekea maji, kata, ni vitu ambavyo ndio ilikuwa furniture ya mwanzo ya Bi Fatima radhiyallahu anha. Hatuwezi kujilinganisha sisi na zama zile, lakini nataka nionyeshe ule simplicity, wepesi wa ndoa ilivyofanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini huyu Bi Fatima hakuwa na msichana wa kazi ndani ya nyumba. Mpaka siku moja Ali ibn Abi Talib amekuja amechoka kwa sababu ya kubeba mizigo, akamkuta na mke wake naye anasaga nafaka, mikono imeota sugu, saa ya kufua nguo, kuchota maji kwenye kisima, wakati ile visima virefu unavuta kamba. Ali akamwambia, kwa nini usimwambie baba yako kule kuna wasichana wengi ambao ni mateka wa vita, atupe mmoja au wawili wakusaidie kazi, wewe ni mtoto wa Mtume. Bi Fatima akaenda akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko, akamkuta Bi Aisha, akamwambia, nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba baba anisaidie katika hao mabinti majari waliotekwa vitani, anipe mmoja au wawili anisaidie kazi. Alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuridhika, na badala yake akamfundisha dua na dhikr aisome, itamsaidia katika kumuondoshea uchovu. Nachotaka kusema hapa, huyu ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni binti wa kiongozi, lakini baba yake hakufadhilisha kutoa gharama kutoka katika mali za Waislamu au ngawira za Waislamu imsaidie binti yake. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwa viongozi wa umma wa Kiislamu. Je, mnatekeleza hayo? Mtu kiongozi lakini utakuta anafaidisha familia yake, anafanya katika Mali za Waislamu. Hili ni kosa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkatalia binti yake Fatima kumpa binti ambaye ni katika ngawira za Waislamu aende akafanye kazi ya ndani. Hii ni uadilifu na ni mfano bora, pamoja na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa binti yake. Asingeridhika binti yake mikono yake inasugu, achote maji, afue nguo, asage chakula, angemtafutia mabinti hata watatu kumsaidia. Lakini Mtume alionyesha mfano sallallahu alaihi wasallam kwamba mapenzi ni kitu kingine na uadilifu na haki ni kitu kingine. Ndugu zangu watazamaji, mpaka kipindi kijacho, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.